Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Media. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza kukutana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo zinazojiri kunako viwanja mbalimbali vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana tufahamishane yale ambayo tunayo kupitia meza yetu hii ya Talent Sport. Na moja kwa moja tukianzia Msimbazi, tunaambiwa listi ya wachezaji wapya Simba wanatisha. Kwa nini? Tuitazame habari hii kiundani zaidi. Ni kwamba listi ya baadhi ya mastaa walioko kwenye mpango wa usajili mpya wa Simba imevuja huku mtandao wa Transfer Market wa Ujerumani na vyanzo vyetu vikionyesha kwamba thamani zao ni zaidi ya shilingi milioni 596. Nikukumbushe pia Instagram kule unaweza ukatufuatilia ama ukatufollow kule kwa ajili ya kupata taarifa zetu nyingi tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Media. Ni kwamba mtandao huo unaongozwa na wataalamu wa michezo kufanya tathmini za gharama za wachezaji wa michezo mbalimbali duniani kwa kuangalia viwango vyao kwenye mashindano tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wanatoa tathmini hakika kabisa. Basi wameamua kutoa zile tathmini kuhusiana na wachezaji huo. Ni kwamba mtandao huo ambao unaongozwa na wataalamu wa michezo kufanya tathmini za gharama za wachezaji wa michezo mbalimbali duniani kwa kuangalia viwango vyao kwenye mashindano tofauti na hali ya soko. Simba inahusishwa na washambuliaji Sheka Fofana kutoka timu ya Al Jadal nchini Saudi Arabia, lakini Mpiana Moses wa FC Lupopo ya DR Congo pamoja na Reliant Lusajo wa Namungo. Lakini na katika eneo la kiungo Simba wanamtaka Mukoko Tonombe wa AS Vita ya DR Congo, wakati katika nafasi ya ulinzi kwa maana beki wakati kuna uwezekano mkubwa kuwa wameshamalizana naye Bakari Mwamnyeto. Kwa mujibu wa rekodi za Transfer Market za hivi karibuni, thamani ya Fofana ambaye ni raia wa Sierra Leone ni euro 50,000 sawa na shilingi milioni 126. Pia ni kwamba Tonombe bado ana mkataba na AS Vita ambao unamalizika mwaka 2022. Kwa maana hiyo Simba kama wanamtaka kweli mchezaji huyo, wanatakiwa kutumia nguvu ya kutosha ambayo watalipa si chini ya dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 230. Wakati beki wakati wa Coastal Union Mwamnyeto bado amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na timu yake hiyo ambayo inaeleza kuwa ili kumuuza mchezaji huyo wanataka shilingi milioni 50 kama thamani ya kuvunja mkataba na baada ya hapo ndiyo mazungumzo mengine yafuate na mchezaji mwenyewe. Mwamnyeto kwa nyakati tofauti tofauti aliweza kueleza kuwa dau lake ambalo linamfanya kung'oka katika kikosi cha Coastal Union ni cha shilingi milioni 30. Kwa maana hiyo kwa sasa ili kumpata mchezaji huyo gharama yake ni shilingi milioni 85, ndio. Moses wa Lupopo thamani yake ni dola 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 115. Kwa maana hiyo Simba kama wataweza kuwasajili wachezaji hawa watano, gharama zao zinaonyesha kuwa zaidi ya shilingi milioni 596. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisema klabu yao msimu huu imeweka bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kukamilisha usajili wa wachezaji wapya ambao wanawataka kutokana na mapendekezo ya benchi la ufundi na kuwaongeza mikataba wachezaji wale wote ambao wanawahitaji na inafikia ukingoni. Senzo alisema bajeti hiyo inaweza kuzidi kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi kutokana na kuhitaji wachezaji waliokuwa na viwango vya juu ambao kiukweli gharama zao ni kubwa sana sana sana. Haya bwana, sawa. Nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia kuturn on notification. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya Talent Online TV.